Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ana saidun wa masrurun bihudhurikum hadha. Asalu Allah tabaraka wa taala an yajziyakum khairan wa yakfiyakum sharran. Namuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala awalipe kula la kheri. Mwenyezi Mungu aondoshee matatizo yenu. Na kwa kweli mimi nina furaha sana. Ana saidun bihudhuri rijali ddin. Indama yahdhuruna rijalu ddin fi makanik annahu munawwar mubasharatan. Watu wa imani wanapokuja sehemu yako hapo hapo inapata nuru na inapata baraka. Mimi leo pungo lipo nyumbani kwangu, si msemaji. Kisema nitakuwa nimeharibu protocol. Kikubwa nawakaribisha sana. Alkamalu lillah. Mnapoona makosa na aibu, fasudda alkhalala. Uislamu nasema mstiri nduguyo, mstiri muislamu mwenzio. Nashukuru sana. Muona muridi wa Sheikh Hamdani rahmatullahi alayhi, ambaye 40 yake nimeambiwa ni tarehe 2, tarehe 3, ikiongozwa na mwanae Sufian. Lakini pia nashukuru kuhudhuria kwa kakaangu Hassan na Husaini. Mwenyezi Mungu awahifadhi hawa. Mimi napenda kuwaita watumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nyote mlohudhuria. Na hii tumefanya hivi sasa hivi, kuna sumu kubwa inaenezwa katika media, wanatulazimisha tuwafuatilie watu wao na tuwasikilize watu wao. Kwa hiyo sisi vijana kama wao, wajanja kama wao, pengine tumewazidi maarifa sana na ujanja, lakini tumeacha yote kwa sababu ya Mungu, tumemfuata Mtume. Kwa hiyo wote wanaenda kule wakaacha huku kwa kujiona wao wajanja, they are so stupid, ni mabwege tu. Sisi wajanja tunajua ulimwengu unavyokwenda, lakini yote tumeona that's nonsense, kwamba sisi tumshike Mtume Muhammad na ndo kwenye wokovu wa kweli. Kwa hiyo vijana wenzangu katika media tusitumie kwa upuuzi hizi media, baada si kufa vitu vinaendelea. Mjinga ukiulizwa, mtu mwenye bahati mbaya, mwenye nuksi, mwenye mikosi, sio yule aliofukiwa ilizi kaburini, ni yule ambaye kafanya masu hata akifa yeye anaendelea. Huyo ni mjinga, na mlilie mtu kama huyo, dua za machozi kabisa. Yeye kafa, watu wanalimwaga uno kwa sababu yake yeye, lakini huyo ndo mtu mwenye bahati mbaya, utoke chozi. Na mjanja ni yule ambaye kafanya kheri, baadaye kufa, thawabu zinaendelea. Kwa Mwenyezi Mungu awalipe kula la kheri kwa kuhudhuria kwenu, na tumshike sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii maulidi kwa taarifa tu inafuatiliwa sana huko Marekani, South Africa, Ulaya, wapi. Kuna mmoja kaniona na kisimu changu, kaniambia, Sheikh Jumaa na kutumia iPhone 17, hiyo simu yako inatia aibu. Mimi sina hiki kisimu kibovubovu na juzi kile nani, kwa ufukara wangu na umaskini wangu. Hii tena ananiuliza, does this prayer work? Ananiuliza hapa. Na Sheikh Kipozeo, Hilali Kipozeo anaingia, Allahu Akbar, Allahu.